Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Hapa ni mji wa Madege, wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma, ikiwa leo ndio kilele cha hafla kubwa ambayo inatarajiwa kufanyika mnamo wa baada ya salatul ishai mubashara, jambo hilo litaanza. Na kabla hatujafikia huko, wapenzi watazamaji, ni fahari kubwa kuwapata walezi wetu, mashekhe zetu, baraka yetu, ambako ziara hii anaiongoza Alhabib As-Said Muhsin bin Said Ali Badawi. Na hapa kuliani kwangu ninaye ndugu yangu, kipenzi changu, mwanaharakati mkubwa ambaye kwa kweli anajitolea wakati wake na kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, Alhabib Said Ahmad bin Said Muhsin bin Said Ali Badawi akiwa Tanzania hapa, na kushotoni kwangu tunaye Fadhilatu Sheikh Alhabib Sayyid Hassan. Na mnahitaji kujua leo wanaacha nini katika mji huu wa Madege, na hasa popote mlipo ambako nyinyi hamkupata wakati wa kuhudhuria. Ninaye ndugu yangu hapa niweze kumkaribisha walau sasa tuweze kufaidika na yale ambayo atakayekuwa ametuelezea. Alhabib, karibu sana. Hii ni Madege hii. Hii ni Madege, wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma. Na huku ni mpakani kabisa huku. Baada ya kilomita 2 kutoka hapa itakuwa sasa tumeingia katika mkoa wa Manyara. Niweze kukaribisha watazamaji wanaofuatilia tangu mmeanza ziara, wanafuatilia popote mlipokuwa, mlikuwa katika mji wa Soya, mlikuwa wapi, mlikuwa wapi, na mpaka sasa mnahitimisha katika mkoa huu wa Dodoma, na baada hapo tutahamia katika mikoa mingine ambako Mwenyezi Mungu atatupa taufiki. Lipi la kuambia watazamaji ili waweze kufaidika katika siku ya leo?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Watazamaji wetu wapendwa, kuwafahamisha kuwa katika safari hii kuna mambo mingi ya muhimu ambayo kwamba tunaweza kufaidika. Kwanza, tutaweza kujua hali za ndugu zetu, tutaweza kutembeleana, tutaweza kujenga undugu ambao ndio amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala pale alipotuambia katika sura Ali Imran, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu nyote wala musifarikiane.
Naam.
Bila shaka kutembeleana huku ni kuwa mtume atuunganisha. Tuweza kusema kuwa faida kubwa ya maulidi kuwa mtume atuunganisha.
Mashaallah.
Leo tumeunganishwa na watu mbalimbali, watu wa kutoka Kondoa, watu wa kutoka Soya, watu wa kutoka Madege, watu wa kutoka Gulabu, watu wa kutoka Babati, watu wa kutoka Dodoma na kadhalika. Bila shaka hii ni fursa nzuri sana. Pili, katika faida kubwa sana itakayopatikana katika vikao kama hivi ni kuweza kujuana, na kujuana ni kitu cha maana sana, kwa sababu Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moja malengo ya kutuumba sisi ni kujuana, pale alipotuambia katika Suratul Hujurat, ya ayuha nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Mwenyezi Mungu katika aya kama hii atuwekea wazi kabisa kuwa nimewaumba nyinyi mataifa na makabila na watu mbalimbali, lakini lengo mujuane. Sasa hili litatekelezeka vipi ikiwa hatutotembeleana? Kumaanisha kuja katika kijiji hichi cha Madege ni kwa sababu kutekeleza amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kujuana. Kisha vile vile jambo la mwisho ambalo kwamba nitamalizia kwa sababu naona nisichukue wakati mwingi, na ilhali pambizoni mwako namuona Said Hassan bin Said Abubakar Al-Husaini, naye pia tutafaa tumpatie nafasi.
Naam. Naam.
Mwisho kabisa namaliza kuwa kuja katika vikao kama hivi vya kumsifu Bwana Mtume na kumtangaza na kumweleza Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, kunapatikana vile vile ad-da'wa ila Allah, na ni amri vile vile ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tumekuwa umma bora sisi kwa sababu gani? Hatuwezi kupata ubora huu uliotajwa katika Qur'ani mpaka tuwe tutaamrishana mazuri na tutakatazana mabaya, na katika vikao hivi vya kumsifu Bwana Mtume ndipo panapopatikana kuamrishana mazuri na kukatazana mabaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Mashallah.
Nataraji yangu nimeyafafanua na nimeeleza, na sasa hivi tukurudishie kwako wewe kipaza sauti Sheikh Ramadhan ambaye kwamba ni ndio shekhe wa Kondoa, aweze kutukamilishia na aweze kuendesha kikao kama hichi.
Shukran sana wapenzi watazamaji, hiyo ndio faida ambayo kwa kweli inayofanyika wakati watu wakijitoa muhanga kwa ajili ya ibada hii ya kutembeleana. Mengi ambayo yameelezwa, hakika Ni yanapendeza na yanafurahisha kwetu sisi na kwa Mola wetu. Tunaye Fadhilatu Sheikh Al-Habibi hapa aweze na yeye kuzungumza walau kutuachia faida. Naamini kwamba mnatutazama moja kwa moja mubashara, mashallah, tuweze kusikia mawili matatu kutoka kwa ndugu yetu kutoka katika nchi ya Kenya. Karibu Al-Habib.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Hakikatan yale ambayo kwamba ndugu yangu Said Ahmad ameeleza, hakikatan hakuna ziada kwa yale ambayo kwamba ametuelezea, lakini kitu ambacho kwamba tumefurahi ni kwamba sehemu kama hizi za Tanzania, sehemu nyingi ya Tanzania alhamdulillah, ni kwamba watu wana mahaba na dini, watu wana mahaba na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio utaona vikao pengine vaanza toka magharibi kenda mpaka ila alfajiri. Yote ni ishara na ni dalili ya mahaba. Kitu ikiwa ukipendi huwezi kushikamana nacho. Kwa hiyo ni ishara mzuri ambayo kwamba katika ziara zetu tumetembea sehemu nyingi, hakikatan tumeona mashallah watu watukuza ilmu, watu watukuza dini, watu wamtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika na akhlaq. Akhlaqi ni za kuridhisha, ala alghalib mashallah, akhlaqi mzuri, tabia za Kiislamu. Ni kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazidishie na tabia njema kama hizi na ukarimu wa hali ya juu sana ambao kwamba mko nao, ukarimu wa kila wa hali na ukarimu wa mali kama. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kwamba mashallah yameshamiri katika miji yenu hii. Alhamdulillah, watu wamekinai, watu wametosheka na kadhalika, watu washughulika katika kuimarisha dini kwa ilmu na kwa ibada zingine kadhalika, na kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ahitajika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutangazwa, kwa sababu tusipomjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumuelewa, ndio pale tutaenda tuwajue wengine na tuwafuate wengine. Kwa hiyo kuna uhitaji na dharura watu kutiwa mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hayo hayapatikani isipokuwa kwa vikao kama hivi. Tumetoka makwetu kule sehemu mbali, kama anavyoeleza Said Ahmad, amepanda vipando kadhaa mpaka kufika hapa, na ni sote hatukuja hapa abathan kwamba tumekuja tukupoteza wakati, la, tumeona kuna umuhimu kama anavyoeleza alimamu Shafi, fasafir, asema Imam Shafi, safiri. Hakika katika safari kuna faida ngapi? Faida tano. Ametaja faida nyingi, kuna kujuana, kuna kupata maarifa katika biashara. Leo mtu anapotembea anaona mashallah, kama huko kwenu ni wakulima, kuna ukulima wa vitu tofauti. Na faida nyingine ambayo kwamba utapata suhba ya majidi, suhba ya watu wema, utapata kujuana. Sasa sisi tumekuja, lengo kubwa ni kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutoa muda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hili ni jambo kubwa ikiwa tufanya shughuli zetu, lakini kwa nini angalau katika mwaka siku fulani angalau tutoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hakikatan yanayohusiana na miji hii na yanayohusiana na nyinyi ni mengi sana, lakini haya tumeeleza kwa ikhtisari. Mwenyezi Mungu atawabarikia, Mwenyezi Mungu atazidisha mahaba, na sisi Mwenyezi Mungu atupe kabuli, atupe ikhlasi katika ziara kama hizi, na nyinyi mnaofuatilia pia inshallah, kama mara hii mkuwahi, lakini mara nyingine basi kadhalika. Huu ni uwalishi, jambo ukiliona zuri basi na wewe patiliza mara nyingine, uwahi patilize. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran sana wapenzi watazamaji, haya ndiyo mambo ambayo yamezungumzwa na ndugu zangu hapa. Kwa kweli ni mambo ambayo ni muhimu sana ambayo natakiwa kufuatilia. Alhabibi, nimalizie kidogo katika nukta ambayo muhimu sana. Mambo haya ambayo yanaendelea, wengi katika wazazi, nimezungumzia hapa katika ziara, kuna watu kupata taaluma, kujirekebisha, kujikurubisha. Nichukue nukta katika yale ambayo mliozungumza, hasa suala la elimu. Na tukipeleka elimu tunapeleka elimu ya dini. Wengi katika wazazi wameona elimu ya dini ni elimu ya ziada. Maana yake akisoma dini atakuwa ni nani? Atafanya shughuli gani? Atakuwa na mazingira gani? Lipi la kuwaambia watazamaji ambao wazazi wenye kukaa na watoto wao majumbani, mwishowe watoto wanakwenda tofauti na vile. Elimu ya dini hasa inamnufaisha vipi kiumbe kama huyu?
Asante sana ndugu yangu Sheikh Ramadhan kwa suala zuri. Napenda kufahamisha na kuweka wazi kwa watazamaji wetu wapendwa wa Babu Salam na Badawy TV, kufahamisha kuwa ilmu ya dini ndio asli ya ilmu zote na ilmu yote ni ya dini.
Naam.
Pia hili pia penda tulifahamisha, ilmu yote ni ya dini, lakini ilmu ya dini ya wajib ni kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalalu.
Sasa ilmu hii ya dini ambayo kwamba tunaoita ni ilmu ya dini na nyingine ilmu nyingine, lakini hii ni ya wajib, hakuna otherwise, hakuna option, hakuna khiari katika jambo hili. Lazima usome dini. Kwa sababu kwani sisi, nikikuuliza ndugu yangu Sheikh Ramadhan, tumeumbwa kwa sababu gani sisi?
Naam, naam.
Turudi katika Qur'ani itatujibu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Ila liyabudun.
Sasa nikuulize, Mola asema sikumuumba mwanadamu wala sikumuumba jini isipokuwa kwa ajili ya afanye ibada. Sasa utajuaje kufanya ibada bila kusoma dini? Utajuaje kuswali bila kusoma Qur'ani? Utajuaje kutawadha bila kupiga goti na kusomeshwa na mwalimu? Utajuaje kusoma Qur'an bila kwenda chuoni ukasomeshwa ujue? Utajuaje hata pindi utakapokuwa wewe umefiwa na mtu wako, utajuaje namna kumuosha maiti wako ikiwa wewe hutokwenda kusoma?
Naam, naam.
Sasa ilmu ya dini si ilmu ya kuwa nikitaka nitasoma, nikitaka sisome. La, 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 haina khiari hiyo. Ilmu ya dini ni wajib, umjue Mola wako, umjue Mtume, umjue Mwenyezi Mungu amesema nini, ujue Bwana Mtume ametueleza nini, usome vitabu vya fiqh ambazo ni kazi kubwa zilofanywa na wanazuoni wetu kutusahilishia sisi kuweza kuijua dini yetu. Sasa mi naona yule ambaye kwamba hatakuwa na hamu au hatotilia maanani kuisoma dini, basi huyo yuko katika hatari kubwa na kuwa na hasara kesho akhira, kwa sababu swali la kwanza utakapokuulizwa kwenye kaburi utaulizwa nini? Madinuka, dini yako ni gani? Ikiwa dini yenyewe wewe huijui, man rabbuka, mola wako ni nani?
Naam.
Man nabiyuka, mtume.
Allahu akbar.
Yule malaika wanazuoni watuambia, anapokuuliza hilo hatakuuliza mengine, hatakuuliza biashara wala hatakuuliza dunia wala atakuuliza yale ambayo kwamba ulofundishwa chuoni madrasa. Hapa nafikiri kuna wanafunzi hapa Fasul awal sio mafundisho ma rabbuka, ama unafundishwa wapi? Mkianza mwanzo mnasoma mnafundishwa tauhid, kumjua Mola wenu. Sasa hili jambo lazima tulitizame tena kwa mtizamo mwingine, tufahamu kuwa dini haina budi katika maisha yetu, ni lazima tuisome dini, na ni hatari kubwa tukiwa sisi tutaidharau dini.
Shukran sana wapenzi watazamaji, haya ndiyo mambo muhimu. Nukta ambayo amemalizia Alhabib, hauwezi kupata heshima mzazi kama mtoto wako hukumwandaa katika malezi ya kiroho. Mambo yote yanayoendelea katika maisha yako, fahamu kama hukumpeleka mtoto wako katika malezi ya kiroho, bado mzazi hujapata heshima. Nimalizie kwa nukta ambayo aliozungumza Alhabib, tuwapelekeni watoto wetu madaris wapate kumjua Mola wao. Kila hatua yao katika maisha watakuwa na imani na yakini kwamba yote yanaendelea ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewezesha. Niwashukuru sana, na hapa ndipo ambako tumekomea na hapa ndipo ambako tumefikia tamati. Wajazakumullahu khaira wa billahi wassalamu alaikum.